Yaani kuna wakati haupaswi mtu aje kukuambia anakupenda, bali utaona kupitia ishara anazokuonyesha. Ni ishara gani ambazo zinaashiria kuwa uliye naye ni anakupenda sana na ni wa umuhimu na thamani kwake? Ya kwanza ni kusapoti dream zako. Kila mtu ana ndoto kwenye maisha yake na kila mtu ana fight kwa ajili ya kutekeleza zile ndoto zake. Sasa ni ajabu kuona mtu ana fight kwa ajili ya ndoto zako. Yaani mimi nina ndoto zangu, alafu kuna mtu ananipigania ili niweze kutimiza ndoto zangu. Huyu ni mtu ambaye ananipenda kwa sababu na yeye pia ana ndoto zake za kuzipigania mpaka zitimie. Why anisupport mimi? Kwa sababu ananipenda. So, ishara ya kwanza ambayo inaonyesha kuwa mtu uliye naye kwenye mahusiano au mtu ambaye uko naye karibu, aidha ni rafiki wa kike ama wa kiume, anakupenda ni kwa sababu anasupport dream zako. Ndoto zako ni muhimu sana kwake wewe kuzitimiza kuliko za kwake. Kwa hiyo heshimu sana mtu ambaye anasupport ndoto zako na akaacha ndoto zake. Yaani katika harakati za kutimiza ndoto zako, yeye yuko mbele, wewe uko nyuma, ili akupe msaada wa kutimiza ndoto zako. Mheshimu sana huyu mtu kwa sababu anakupenda. Ishara nyingine ambayo inaonyesha mtu uliye naye anakupenda ni kwenye mawasiliano. Anakutafuta pasipokuwa na sababu. Wengi tumezoea mtu akupigie simu ni lazima awe na sababu. Na kupigia simu labda nimekumiss, na kupigia simu labda nina shida na pesa, na kupigia simu labda nahitaji kitu fulani. Lakini mtu anayekupenda anakupigia simu pasipokuwa na sababu yoyote. Yaani ameamua kupigia simu. Ni kwa nini? Kwa sababu hisia zinamsukuma, upendo unamsukuma akupigie simu. Mtu ambaye hakupendi hana huo muda wa kukupigia simu eti pasipokuwa na sababu akupigie simu. Hapana. Kwa hiyo ukiona mtu anakupigia simu bila sababu, jua anakupenda na ni wa thamani sana kwake. Kitu kingine ambacho kinaashiria kuwa mtu uliye naye kwenye mahusiano ni anakupenda sana ni kukuinua wakati uko chini. Kuna baadhi ya watu wanatupenda kwa sababu tuko juu, labda tuko juu tuna fedha, tuko juu tuna maisha mazuri, tuko juu labda tuna uwezo wa kwenda sehemu yoyote kufanya kitu chochote. Kwa hiyo anaona akiwa na wewe anaweza akafahamu vitu vingi. So mtu anayekupenda anakupenda ukiwa na hali ya chini, yaani vyovyote vile ulivyo yeye anakupenda. Uwe na hali ya chini atakupenda, uwe na hali ya juu atakupenda, lakini anajali kabisa hali yako ya chini, atakupenda zaidi. Yaani wewe leo hii hauna hata ule uwezo wa kusema labda nanunua pedi kwa pesa yangu, ila mtu anayekupenda atakupenda hivyo hivyo. Atakupenda hata kama familia yako haina maisha mazuri, hauna maisha mazuri, unaishi sehemu ambayo kwa mazingira ya kawaida ni magumu sana kumwambia mtu naishi hapa, lakini mtu bado yuko na wewe, ni anakupenda. Watu sasa hivi wanapenda watu ambao wana vitu ambavyo kwao vina faida. Wewe huna maisha, huna mbele, huna nyuma, alafu mtu bado anakupenda na kung'ang'ania, anakufuata, jua anakupenda, kwa sababu watu hawataki kuteseka, wanataka sehemu ambazo zina starehe. Haijalishi uwe mwanamke ama mwanaume, ila tambua kwamba watu wanapenda vitu ambavyo vizuri. Kwa hiyo ukiona mtu anakupenda na hali yako ya chini, anamaanisha. Kitu kingine ambacho ni ishara inayomjulisha mtu ama inayokutambulisha kuwa huyu niliye naye ananipenda, halalamiki juu ya kichaa chako. Kila mtu ana kichaa chake kwenye mahusiano ama kwenye maisha. Kila mtu ana wazimu wake. Mwingine wazimu wake ni kukasirika, yani ni kununa tu bila sababu. Sehemu za furaha unakuta tu kimempanda, anakasirika au ananuna ovyo. Mlikuwa mnaongea vizuri, mara ni mtu ambaye anaanza kukubadilikia. Ni mtu yule ambaye, yani tukisema mtu ambaye ana kichaa ni yule ambaye muda wote ana uwezo wa kubadilika. Akawa ni mtu ambaye ana furaha sana, yani muda huo ametoka kukasirika, mara muda huo anafurahi. Mmetoka kuongea vizuri, mara anaanza kukumbushia tatizo la nyuma. Kwa hiyo ukiona mtu anakupenda vile vile na kichaa chako ulichokuwa nacho, yani unajua kabisa mtu mwingine hawezi kuvumilia tatizo lako hilo labda la kununa ghafla. Ghafla tu umenuna. La kuongea sana, yani wewe ni unaongea, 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 au ni mtu wa kufufua makaburi, vitu vilishapita, mlishazungumza, unakuta unavizibua ili mradi tu kutafuta ugomvi. Anakupenda. Una kichaa chako, anakivumilia, yupo na wewe, hakuachi, ni anakupenda. Kwa hiyo katika mahusiano kila mtu ana kichaa chake. Kwa hiyo ukiona mtu amekupokea na iko iko kichaa chako, unanuna, iko iko kiburi chako, hayo hayo matusi yako, ujeuri wako, sijui ugomvi, Yupo na wewe, my dear, anakupenda. Usimpoteze huyu mtu.